Msikilizaji, tunakwenda kupigiwa violin, kinanda.
Interesting.
Leo mtaona maajabu hapa.
Hmm.
Long after that nilifanya na cover ya nyimbo ya Beyonce, alafu akaipost.
Nani akaipost?
And that made Beyonce akaipost.
Ladies and gentlemen,
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto.
Hii ambayo tunasherehekea kina dada, pia tunasherehekea mwanadada ambaye amevuka boda all the way from Tanzania and right now yuko kwenye mseto, na unajua anapofika hapa ndo tunasema kwamba amefika rasmi Afrika Mashariki.
Mm-hmm.
So welcome na ujitambulishe mdau.
Asante sana. Kwa majina naitwa Abigail Chamungwana, lakini jina yangu ya kisanii ni Abigail Chams na ni mwanamuziki kutoka Tanzania. Yeah.
Aha.
Oh.
Nipe safari yako. Najua wanamuziki ni safari.
Ndio kabisa.
Mpaka kuwa umekaa kwenye hicho kiti haijakuwa hivi hivi.
Kabisa kabisa. Yeah, kabisa.
Tupe picha.
So yani safari yangu imekuwa ndefu sana. Even though nina miaka midogo michache tu, lakini nilianza muziki nikiwa mdogo sana. Nakumbuka nilianza kujifunza kupiga kinanda nilipokuwa na miaka 5. Alafu nikaanza kujifunza zeze, violin na miaka 8.
Aha.
Alafu nikaanza kujifunza guitar, the drums. Kwa hiyo yani muziki imekuwa part of my life for a very very long time.
Ha. Aha.
Nilikuwa naanza tu kufanya covers Instagram, yani kujipost naimba, on Instagram.
Ah.
Next thing I know, fast forward to today, ni mwanamuziki, yeah, like nikawa signed na Sony, they reached out. So, yeah, I mean, that's basically my journey in a nutshell.
Sony will not have reached you kama usingekuwa umefanya vitu vinavyoonekana.
Kabisa.
Ta.
Lakini mimi nitakupiga rewind kidogo.
Yeah.
Interest ya kutaka kujifunza kutumia vinanda, kupiga kinanda ambapo ni piano, violin na gitaa.
Yes. Piano, violin, guitar, and drums.
Na ngoma pia unapiga.
Ndio.
Ni mwanamuziki huyu sasa.
Wewe ni mbishi.
Wewe mwanamuziki huyu sasa.
Ndio.
Unajua kuna tofauti ya msanii na mwanamuziki.
Mhm. Mhm.
Mwanamuziki ni yule ambaye anaweza kuimba na anaweza kutumia ala ya muziki.
Kabisa.
Yes, sasa wewe mwanamuziki.
So wewe ni mwanamuziki, sio msanii tu.
Hey, it's a good one.
Ndio. Yes.
Okay, ningependa kujua interest ilitokana na nini ndio kasema let me learn this.
Yeah, so it's, nimetoka kwenye familia ya kimuziki.
Oh.
Very, very musical family.
Aha.
Babu yangu alikuwa ni conductor kwenye orchestra na bibi yangu pia ni mwimbaji, like a choir singer.
Aha. Aha.
Kwa hiyo I think ni kitu ambayo ilikuwa tu kwenye genes. Babu yangu alikuwa anapiga ala za muziki nyingi like the violin, kinanda, guitar, trumpet, accordion, organ. Kwa hiyo nilipomwona tu the way he's just so musical, kwangu mimi niliona kwamba it's possible, kwa sababu kuna wanamuziki wengi waga na wakuta lakini wanapiga tu labda kinanda au just the guitar, lakini niliona kwamba it's possible for you to just not put yourself in a box, and just explore. Kwa hiyo yeah, I started to do lessons na automatically I just fell in love with music and yeah.
Aha. Najua kwamba unaweza kuwa unajua kutumia zote hizo, but what's your favorite?
Oh my, yani hiyo yani ni ngumu sana kujibu hiyo swali, lakini definitely kwenye on the top of the list kinanda.
Ala ya muziki unayoipenda zaidi ni? Naona umekuja na kinanda.
No, na violin.
Umekuja na violin, sorry.
Violin, zeze, yeah.
Kama nipenda.
Mimi zeze. Ha.
Ya kwanza
Na kitandani.
ulinunuliwa ilikuwaje? Experience ya kwanza kwamba umenunuliwa?
Yeah, it was exciting kwa sababu, like, I don't know, it was just very very exciting. Waga kwanza ni ala zangu zote za muziki nawapa majina kwa sababu naona ni kama they're like my babies. I love them so much. So nilipopata yangu ya kwanza, kwanza ilikuwa ndogo sana kwa sababu violin waga lazima hii kuna size tofauti kwa sababu watu wana mikono, kuna mtu ana mkono mrefu, mwingine ana mkono kifupi.
Mikubwa.
Mhm.
Kwa hiyo ya kwanza ambayo nilipata ilikuwa ndogo sana.
Ulihitaji?
Veronica.
My Veronica.
I don't know, I think kwa sababu VV violin Veronica, kwa hiyo nikamwita Veronica.
Fungua hiyo violin tupigie.
Okay.
Tusiandikie mate wakati wino tunao.
Veronica ametembea Kenya.
Angalia inavyokaa kwanza.
Veronica ametembea Kenya. Acha Veronica.
No, sio Veronica sasa, huyu ni mwingine.
Unani?
Wangapi huyo?
Huyo nani anaitwa Malaika kwa sababu ni nyeupe.
Ah.
Nilivyomwona tu, I don't know, nikamwita Malaika.
Haya, msikilizaji, tunakwenda kupigiwa violin, kinanda.
Interesting.
Leo mtaona maajabu hapa. Yaani kitu kitamu kinapigwa kina yani straight.
Oh. Oh. Oh.
Eh?
Eh?
So huyu hapa anaitwa Malaika kama unavyocheki.
Ndio sasa.
Ngoja atupigie kidogo. So unatupigia nini?
Nawapigia, it's a song That it's actually nimesahau jina jamani da.
Lakini wimbo wako mwenyewe.
Lakini hapana. It's a classical piece.
Okay.
Yeah, kayo.
Okay. Acha tusikie msikilizaji. So you learned how to play the violin, the guitar, na piano, drums. But siku ya kwanza wewe kuingia studio, yani kupata ile fursa kwamba sasa naingia studio kwenda kuingiza vocal na kitu changu mwenyewe, ilikuwaje?
Actually mara yangu ya kwanza kwanza kabisa kuingia studio nilikuwa na kama miaka 10. Lakini uncle yangu, like I said, yani nimetoka kwenye familia ambayo ina, yani kila mtu ni mwanamuziki na they do musical stuff. So uncle yangu alikuwa na studio. Akaniambia, "Oh, nina studio and all of that stuff, unaweza kuja just for fun and have fun." Na nilikuwa mdogo sana, yani nakumbuka hata mic like ya kwake ilikuwa haishuki chini, yani inabidi nipande kwenye kiti, yani nisimame ili niweze kuifikia. Yeah, nilirecord nyimbo inaitwa Hosanna. And like sijawahi kuitoa, yani hata nikisikia siku hizi na I'm like, "Oh my God, sauti yangu ilikuwa squeaky hivyo?" Lakini that was the first time. It was a very interesting experience, siwezi sahau. Lakini mara yangu ya kwanza kurecord yani nyimbo ambayo nimeitoa nilikuwa na miaka 16. Yes, ndo nilitoa single yangu ya kwanza, 0 to 100. Lakini ilikuwa not like an official release, it was just like me just trying it out, experimenting my sound. Yeah.
So hiyo ngoma ilikufikisha wapi?
I think kiukweli kunifikisha sehemu, sijui kama, I'm sure it helped in a way, yani ilisaidia, yani for baby steps. I really believe in baby steps in every journey. Lakini I think for me it was just ilikuwa mara yangu ya kwanza yani kutoa nyimbo. Kwa hiyo I guess I learned the do's and the don'ts, like jinsi ya ku-upload, kwa sababu at that time nilikuwa independent artist, yani nilikuwa TuneCore kama like 2019.
When was that?
Nika upload mwenyewe, cover art nilichukua mwenyewe, nika edit mwenyewe, things like that, uploaded and all of that stuff, nika post to any, sikufanya promo, like any promo, nika post to Instagram. So I'm sure there are like some people that listened to it and maybe liked it, but it was one of those baby steps. Yeah.
But at least zilikufunza kitu fulani.
Kabisa.
So breakthrough yako ilikuwaje? Ilikuwa lini? Ulifanya nini ndio ukapata hii breakthrough ambayo ilikupatia at least utambulisho, watu wakakujua na kukufahamu vizuri?
I think, okay, like to be honest, I don't know. I think, okay, I'm sorry, I'm recollecting my thoughts. I think breakthrough yangu ilikuwa nilifanya cover ya nyimbo ya Ben Pol. Alafu nikai post Instagram, na for some reason ikawa it just went viral, like back home in Tanzania. Kwa hiyo like kuna media zikanitafuta like, "Oh, tungependa kufanya interview na wewe, like how do you feel like doing a cover?" Ika blow up and stuff like that. So I feel like that was the thing that really made watu yani kuanza kunifuatilia, like, "Oh, this girl's talented," kuanza kunifollow on Instagram. And then not long after that nilifanya na cover ya nyimbo ya Beyonce. If ever you are in doubt, remember what mama told me. Alafu akaipost.
Nani akaipost?
And that made Beyonce akaipost.
Oh, Beyonce alipost nyimbo yako?
Dude, yeah, it was such a like surreal moment for me. Akaipost, like ilikuwa nyimbo ya Brown Skin Girl. Akaipost kwenye Instagram yake. Yani niliamka asubuhi na miss call kama 30, nikasema, "Da, nini imetokea? Like what's happening, bro?" You know?
Beyonce alipataje kazi yako?
Aliona tu nilipost YouTube, and so I think aliona from there, and she spotted it and yeah, she recognized it and posted it on her Instagram. Kwa hiyo sasa watu, kuna media nyingi TZ wakaanza kunifuatilia like, "Oh my God, how did you feel?" And it was just such a huge moment for me. I feel like ilikuwa pia a big milestone in my career.
Did she ever reach out, Beyonce, maybe hata kusema, "Hey, I like this"? Did she tag you?
No, to be honest, she did not.
She just post.
It was just a repost, yeah. But then like kila mtu akawa ananitag kwenye comments and stuff like that. So for me, it was just the fact that she knew I existed. I was like, dude, this sounds wild.
Could be.
Ikifika point ambapo mtu kama Beyonce, mwanamuziki ambaye anakubalika dunia nzima, anaporepost kazi yako, inamaanisha kuna kitu fulani ambacho uko nacho ambacho ni nadra, ni rare.
She said something. Yeah. Exactly.
Na unajua kwamba it is all possible, hakuna jambo gumu ikiwa unapenda kile ambacho unakifanya na kama una kipaji na unaamini Mwenyezi Mungu. Naamini Mwenyezi Mungu umemweka front hapo.
Yeah, for sure.
Okay. So after that, baada ya Beyonce kupost, unasema kwamba ndo at least watu walianza kukutambua zaidi.
Yes.
What followed?
And then after that, ndo I didn't release any music for a while. Alafu ndo nikafanya like my very first music video na nyimbo ku upload ambayo ndo Tucheze, ambayo nili release mwaka jana. And that was like the very first one I think ambayo iliniintroduce kwa watu, really helped me gain a lot more fans back home. Alafu hapo katikati nilifanya pia collaborations kwa sababu kuna wasanii wengi wakaanza ku just reach out for collaborations, like really big artists and that I'm actually really honored to have worked with, like Rayvanny, Darassa.
Like?
Nilipata an opportunity kufanya kazi na most of the biggest female artists in TZ on a song called Superwoman, ambayo ilikuwa ina basically empowers women. It was for Women's Day.
Yeah. Ulikuwa kwenye Superwoman, right?
Ndio.
Kulikuwa na Zuchu, Nandy.
Yes. No, Nandy hakuwepo.
Zuchu alikuwa?
Zuchu alikuwepo.
Superwoman. We'll listen to that song baadaye.
A lot of people. Yeah, totally. Yeah, and yeah.
Angalau ulifanya kazi pia na Darassa.
Ndio.
Released?
Darassa. It was released last year.
Ngoma ilikuwa inaitwaje?
King of Kings, King of the Kings.
Okay.
Ndio.
Umesema pia msanii mwingine Rayvanny, ulifanya naye kazi gani?
Nilifanya nyimbo inaitwa Stay.
Stay na Rayvanny.
Yeah, a very, very like slow and laid back song. It's very pretty.
Aha. Tutarudi.